E bwana, karibu tena katika mwendelezo wa uandaaji wa biti ya reggae. So kama hujatazama sehemu ya kwanza, naomba uitazame ili kuelewa zaidi vile ambavyo nimekwisha kuvionyesha kule wazi wazi, lakini pia ili kuelewa zaidi vile ambavyo nimekuja kuongeza katika hii sehemu ya pili. So na pia nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe katika chaneli hii ili kujifunza masomo mbalimbali ya mziki na uandaaji wa mziki. Ili kukumbusha zaidi ni wapi tumeanzia, hebu tuisikilize biti. E bwana, kama ulivyoisikia sijaipiga biti yote, na hii kutokana kama unavyosikia ina staki staki sana. So kama unavyoona hapa, mwanzo nilikuwa sijaipanga hata kuipanga ile biti, nilipiga tu baadhi ya instrument lakini sikuzipanga. So hivi ndivyo nilivyozipanga biti yangu. Kitu cha kwanza ambacho kimeanza kwenye mziki ni drums. Hii nimepiga intro ya drum, imepigwa hapa intro ya drum, so ambayo inalia hivi. E bwana, nilisema lazima utafute drums ambayo ina soundi kwa mfumo wa reggae. Hii ndio drums ambayo ni EZ drums, lakini ina sample nyingi katika EZ drums yangu. Zingine sijazi install ndani ya EZ drums, nimechukua baadhi ya vitu tu, baadhi ya sample tu, baadhi ya package, kwa sababu mimi ninapenda mziki ambao unabeba hisia. Lakini pia nimetumia sample halisi ya reggae. Hii ni drums ya halisi ya reggae. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza mziki wa reggae, tafuta na kushauri drums inayofanana na hii. Hata kama usipoipata hii ya kwangu, na kama utahitaji ya kwangu, lazima ufanye mawasiliano na mimi ili ni tujue jinsi gani tunaweza tukasaidiana, lakini kumbuka kuchangia. Asante. Hii ni drum bomba sana. Yaani ina sample mzuri za reggae. Yaani ina sample mzuri ya reggae. Kwa hiyo wewe unasikiaje kwanza kwa mfano? Yes. Kitu cha pili, hii groove mzima. Alafu uzuri wa hizi drums wanakupa na groove humu humu ndani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya vitu kwa wepesi zaidi. Hii groove nilionyesha pia. Ya, nilionyesha, lakini pia nilikuja kuongeza hiki kitu hapa. Hiki kitu kama sehemu ya kupozi kwenye mziki hapa. Unasikia? Umesikia hiyo? Yaani drums yenyewe kama yenyewe inakupa vibe. Ya, bana, vitu kama hivyo.
Unachelewa wapi kuvimiliki? So baada ya hapo nilitafuta hii shaker. Hii pia nimetoa kwenye hizi drums. Nilitafuta hizi drums nikachukua percussions. Nilikuja nikatafuta hii hapa Latin Cuban percussions. Ukilodi hapa inakupa percussion nyingi za kutosha kabisa. Yeah. Ngoja nikuonyeshe hizi hapa percussions. Kwa hiyo ndani yake pia kuna groove ambazo wamezitengeneza kwa ajili ya kusovu muda. Yeah. Kwa hiyo nilivyoingia pale nikachukua hii nikatafuta groove ambayo inaendana na ile shaker, nimeishai consolidate tayari. Kwa hiyo iko wave, nimeitengeneza wave kwa ajili ya kupunguza uzito wa kuload ma EZ drums mengi. Kwa hiyo yenyewe kama yenyewe ina sound hivi. Kwenye groove niliona kuna kitu kinapelea pelea, kwa hiyo nikatafuta kama unavyoisikiliza hiyo shaker inavyolia. Yeah. Kwa hiyo ukipiga groove na ukipiga beat yenyewe, ukichanganya muondoko wa beat pamoja na hizo shaker, yani kuna kitu kimejaa hapo. Yeah, hiyo niliongezea. Hii strings niliyoipiga nadhani nimeonyesha kwenye video ya kwanza, sitakuwa na haja ya kukuonyesha. Nilipiga na organ pia nilikuonyesha hii hapa. Bwana, kama unatafuta organ, mimi nakushauri utafute organ ya Arturia. Hii hapa. Hii Arturia ambayo ni B3V. Hii itakusaidia sana kwa sababu ina vitu vingi ambavyo ni vizuri ambavyo unaweza ukaisample organ yako vile unavyotaka wewe iwe. So baada ya kupiga hii kitu nilichokiongezea hapa, nafikiri nilionyesha hii, nimetumia acoustic. Nimechukua Empo Guitar Martin version namba 4, toleo namba 4. Kwa hiyo nika sound hivyo simple as possible, yaani sikufanya mambo mengi, na nilipiga hii bass, nadhani tuliiona, nikai consolidate. Nimechukua Empo Bass J namba 4. Huo ni mzunguko wa kwanza, lakini hapa nilikuja kufanya addition hapa. Yeah, nilipiga hivyo. Okay. Baada ya hapo blast hii nilikuonyesha mwanzo wa mziki kabisa, wakati naanza kujenga hiyo blast nilipiga nikakuonyesha, lakini nilikuja kuongezea tena blast baadaye hii hapa. Baada ya hapo nilikuja kuchukua hii mute guitar.
Kutoka kwenye plugin ya Nexus 2. Ya hiyo nilipiga kwa mfumo huo, kwa hiyo ikaongezea kitu kwenye mziki. Kitu kingine cha hiki ndio cha mwisho nilikiongeza ni gita hili. Hili ni gita kutoka Empo, gita la umeme kutoka Empo, Empo Guitar LP version namba 4. Ya, hivyo ndio vitu ambavyo nimevipiga. Kama kuna kitu kingine nimekisahau kukuonyesha utanisamehe. Lakini pia biti mzima sijapiga vitu vingi kwa lengo la mtu kama akitaka kuimba au ameipenda hii biti anataka kuja kufanya vitu vyake vingine, kufanya addition ya vitu vingine, asishindwe kufanya. Kwa hiyo hii ni kama frame tu nimekutengenezea. Ya, na wewe kama ni msanii na umeipenda hii biti, unaweza ukanicheck pia ili tuelewane, tunaweza nikakupa kwa kiasi gani. So tuisikilize tena hii biti mwanzo mwisho. Bwana, kama huja subscribe na kukumbusha tena kusubscribe katika channel hii ili kupata mwendelezo wa masomo mengine. Asante kwa kuangalia video hii. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Asante sana.